Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philp Izdory Mpango ameiagiza Wakala wa Taifa wa Mbegu ASA kupitia Wizara ya Kilimo kuwasaidia wakulima kuendesha kilimo chenye tija kwa kuwezesha kupata mbegu bora. Tuungane na Pius Jayunga kwa taarifa zaidi.
Dr. Mpango ametoa maelekezo hayo leo alipokuwa akikagua banda la Wizara ya Kilimo katika maonesho ya Nane Nane kitaifa ambayo imefanyika jijini Mbeya, mgeni rasmi akiwa ni Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Mheshimiwa Dr. Mpango amesema matumizi ya mbegu zisizo na ubora huchangia wakulima hao kutumia mbegu zilizosheheni magonjwa mbalimbali ya mimea na kuchangia mavuno madogo katika mazao yao.
Sasa umfuatilie huyu. Mimi nataka hilo lengo litimie na I'm dead serious on Yani ni lazima tufike mahali wakulima wetu watumie mbegu bora.
Yes.
Hizi za kuungaunga zinabeba na magonjwa, you know it better than me. Hapana. Hapana kabisa. Lazima tuwe very serious na tulenge kweli tufikie malengo na kuyapita. Kwanza ningekuwa mimi ningekuongezea na lengo. Kwa nini usimuongezea?
Akiwa katika banda la wakala wa mbegu Tanzania, Makamu wa Rais amepatiwa maelezo juu ya kiwango cha uzalishaji wa mbegu za chakula nchini kinachofikia tani 15,000, wakati mahitaji ikiwa ni tani 187,000, na kuagiza wakala wa mbegu kuhakikisha uzalishaji wa mbegu hizo unapanda.
Uzalishaji wa mbegu za chakula ni tani 15,000, lakini mahitaji yetu ni tani 187,000. Tuna kazi kubwa na tunaishukuru wizara kwa kutusaidia fedha.
Umeona sasa.
Tumeweza kupata hii miradi ya kimkakati na tunaendelea vizuri.
Lini mtaondoa hiyo deficit?
Na deficit, kuna mikakati ya wizara ambayo
Nataka uniambie lini.
ndani ya miaka 5 mkuu tunaweza kumaliza hili tatizo la mbegu.
Tano mingi mno, why five?
Mkuu, kwa sababu tunaenda tukiongeza.
Tumechelewa kuendelea kutumia. Wakulima wetu mnajua walizovuna wenyewe ndio hizo hizo mbegu wanaweka wanapanda.
Ndio mkuu. Sasa hivi tunaongeza.
Ili tuweze kuvuka hiyo, lazima kasi ya taasisi ya ASA iwe kubwa mara mbili.
Ni sahihi. Mkuu, tuna shida kubwa ya ardhi ya uzalishaji wa mbegu.
Mheshimiwa Makamu, unaona hizo mbegu 13, mazao 13 hayo. Nimempa deadline 2025, nataka tuondokane na this problem. Yeye anafahamu, naona kakuona wewe ili ungebariki miaka mingapi hiyo mingi, maana yake nisingekuwa na nguvu ya kum responsible.
Hiyo, yani hiyo usahau kabisa.
Maonesho ya Nane Nane kitaifa mwaka huu yanafanyika jijini Mbeya, ambapo ufunguzi wa maonesho hayo umefanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Izdory Mpango. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.